Kampuni ya Apple kutokea nchini Marekani imeintroduce simu mpya aina za iPhone 13. Yaani ukiacha zile iPhone 12 Pro na ile Pro Max, au sio bana eh? Lakini jana siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 9 2021 wameintroduce simu mpya za iPhone ambazo ni toleo la 13 la iPhone. Hapa tunaongelea iPhone 13 Plain na kuna iPhone 13 Mini, yani iPhone 13 na iPhone 13 Mini, au sio bana eh? Sasa kama ulikuwa hujajua, hii simu imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mimi nitakupitisha kwenye mambo 6 ambayo yameboreshwa zaidi kwenye hii simu ya iPhone toleo la 13, ambapo hii iPhone imekuwa kitofauti sana. Sasa nitakupa mambo 6 ambayo wewe yatakushangaza kabisa kuhusiana na hii iPhone. Sasa namba 1 ni kwamba hii simu imewekewa ukiacha na ulinzi wa kutosha, lakini ni durable, yani ni simu ya kudumu na ina uwezo wa kukaa na chaji muda mrefu. Yani ndio simu ya kwanza kuwahi kukaa na chaji muda mrefu ya iPhone. Hii ndio simu ambayo itakuwa ni namba 1. Lakini kitu cha pili, ina advanced dual new camera, au sio bana eh? Sasa wanachokifanya ni dual camera kama iPhone 12 na iPhone 11, au sio bana? Lakini sasa hii iPhone 13 yenyewe imepewa advanced new dual camera, yani kwamba wameongeza ubora zaidi na zaidi wa kamera, ambapo ina uwezo wa kupiga picha kwenye low light, yani kwenye mwanga mdogo kabisa, yenyewe ina uwezo wa kupiga picha na picha ikaonekana vizuri. Lakini kitu cha tatu ni kwamba ina cinematic mode, yani ina uwezo wa kufanya cinema, yani kama tulivyozoea makamera makubwa ambayo yana uwezo wa kufanya, yenyewe pia ina uwezo wa kufanya. Ni simu lakini pia ina uwezo wa kufanya issue za cinema, au sio bana eh? Sasa kitu kikubwa kwenye hii cinema, yani ina uwezo wa ku autofocus kitu ambacho chenyewe inakitaka kukichukua. Yani kwa mfano object iko mbele, object nyingine iko nyuma, yenyewe ina uwezo wa kufocus object ya nyuma na ya mbele ikaipiga blur, au ikafocus kwenye ya mbele, ya nyuma ikaipiga blur. Hicho ni kitu cha tatu ambacho kimeboreshwa zaidi kwenye hii iPhone 13. Lakini kitu cha nne ni kwamba wametoa kwenye color 5 tu. Hii simu imetolewa kwenye color 5, yani kuna red ambayo ni nyekundu, kuna white ambayo ni nyeupe, black ambayo ni nyeusi, na kuna blue, lakini pia ipo ya silver. Sasa hii simu imetolewa kwenye rangi 5 tu, hamna rangi nyingine ambayo imetolewa ya hii rangi. Lakini kitu cha tano, hii simu ina uwezo wa 4G. Kama unavyofahamu, simu nyingi za iPhone zina uwezo mkubwa, lakini hii imepewa uwezo wa 5G. Yani popote penye internet ya 4G hii simu inakamata, lakini pia popote penye internet ya 5G hii simu ina connect 5G automatic. Lakini kitu cha mwisho na cha sita, ina iOS ambayo ni 15. Kama unavyofahamu, simu nyingi za Apple zimekuwa na iOS nyingine 14, 13, 11 na kushuka chini, lakini iOS yani operating system ya Apple ambayo ni ya mwisho kabisa imetolewa na hii simu ambayo ni iOS 15, au sio bana eh? This is Bizo Mission. Hayo ndio mambo 6 ambayo nataka kusogezee ujue kwenye iPhone 13 ambayo imetolewa tarehe 14 mwezi wa 9 2021. Yo, this is Bizo Mission. I'm out.